Ile khitabu iliyotumika kuita mitume wenziwe sio alivyoitwa yeye. Ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, ya Nuhu ihbith bisalamin minna, ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ardh, ya Musa innani ana Allah, ya Yahya khudhil kitaba biquwa, ya Isa inni mutawaffika wa rafiuka ilayya, ya Musa innani ana Allah. Lakini alipokuwa akiitwa yeye haitwi kwa jina lake. Mtume hakuitwa kwa jina lake ndani ya Qur'an, lakini alitajwa kwa jina lake mara nne: Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum. Ametajwa mara nne, lakini hakuitwa. Alipokuwa akiitwa, alikuwa akiitwa tofauti na wenzie. Wenzie walikuwa akiitwa kirama tu, ya Adam kadha kadha, ya Nuhu kadha kadha, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa akimtaja kwa heshima yake, ya ayuha rasul, ya ayuha nabii, ya ayuha almuzammil, ya ayuha almudaththir. Husikii ya ayuha Muhammad, utasikia ya ayuha nabii, ewe mtukufu wa daraja. Qul li azwajik wa banatik, waambie kadha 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 kadha. Au ya ayuha rasul, ya ayuha rasul balligh bima unzila min rabbik. Lakini hakuna hata sehemu ya Muhammad, hakuna. Hata akitaka kuongea na wakeze Mtume Muhammad, kuita Muhammad ni mimi na wewe tu basi. Lakini akitaka kuongea na wakeze huoni mubasharatan wa ya nisaa Muhammad, bali utasikia wa ya nisaa an-nabii. Hata ikitumika kama ni sehemu pahala palawama, katika kadhaya nyingi zikija, utasikia mfano afa Allahu anka lima adhinta lahu, Mwenyezi Mungu kisha kusamehe Muhammad, alafu lam ya ajilia la ya lawama, lima adhinta lahu, lakini ni kwa nini uliwapa ruhusa? Lakini la mwanzo kabisa afa Allah, Mwenyezi Mungu anatanguliza msamaha kabla ya kubainisha kosa la Mtume Muhammad. Msamaha unatoka mwanzo. Ndio maana yule Ahmad Shauki anasema asra bika Allahu laila, akasema katika beti zake ndefu za Isra wal Mi'raj, akasema hatta balagta samaan la yutalu laha ala janahin wala yus'a ala qadamin. Ndio maana hivi ulivyo, ulifika sehemu ubao wa Jibrili ulishindwa, lakini wewe uliweza kutembea sehemu ya Sidratil Muntaha. Na Jibril mwenyewe alikiri, ambia taqaddam ya Muhammad, in taqaddamta irtaqaita wa in taqaddamtu ihtaraktu. Si bora uende we, so mimi nikienda sina pawa hiyo, mimi nakauka naangamia, lakini wewe sehemu hii ukienda unapita. Ndio maana Jibril asema qarrabtu qallabtu sharqaha wa gharbaha, au qallabtu masharika al-ardha wa magharibaha wa lam ara rajulan afdalan min Muhammadin. Nimetizama huku na huku, zaidi yako sijaona. Na iko hadithi Mtume mwenyewe anasema ana akramu alawwalina wal akhirina ala Allah, mimi ni mheshimiwa katika makhluqati llah ala al-atlaq wal akhlaq. Laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Laqad lamul qasam wat tawkid, qad ni kitendo kutoka mbinguni, na vitendo hufahamika kwa qad, ta itanisi, sini, saufa, sini taswifu, sini tanfis. Kwa hiyo ikija qad ni sehemu ya viapo.
Ni sehemu ya kuapa na anayeyapa ni Mwenyezi Mungu, ni mkazo katika maneno ya Kiarabu. Inna Allaha la yuqsim illa bi'adhaimi al-umur innal adhaima kufuha al-udhama. Mwenyezi Mungu haapi isipokuwa na mambo mazito mazito, na yeye mwenyewe ni mzito. Anasema ameshatoa neema kubwa sana kwa waumini, kuwapelekea mtume wa sampuli hii, lakini ya lalasaf, asokuwa na bahati habahtiki. Lakini Allahu akbar, inna dina Muhammadin nurin wa aqwa wa aqwa muqila. Ukitaka usifedheheke, ukitaka uneemeke, mfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia, mmoja anakuja kwa Sayyidina Anas ibn Malik, anakamata ule mkono wa Sayyidina Anas, anapaka katika mwili, asema hadha yadun massat Rasulullah. Huu mkono, tabiina huyu si wa mchezo, ni mkono ambao ulimkamata Mtume Muhammad. Huu mkono huu anaipangusa, yatabarraku fiha. Na mwingine akaja akauliza, a antum raaitum rasulallah biayunikum hadhihi, eti nyinyi ndio watu mlimuona mubasharatan live bila chenga, eti mtume azakwa macho yenu ile shakhsia vile alivyo, tunaambiwa alikuwa mwenye mafutefute, uso wake mpana, wa ndio nyinyi mlimuona. Asema naam, nahnu raaina rasulallah biayunina hadhihi, sisi ni watu tulimuona mtume live bila chenga. Anapata ghera, kisha ambia a antum, hivi nyinyi ni watu ambao kallamtum rasulallah bialsinatikum hadhihi, ni watu mlimsemeza mtume kwa ndimi hizi hizi. Ambia naiwa, nahnu kallamna rasulallah bialsinatina hadhihi, si tuliongea naye za asubuhi ya Rasulallah, za jioni, kwa ndimi hizi hizi. Asema antum amsaktum rasulullah biaidikum hadhihi, mnataka mniambie siamini, la usaddiqu ainaya, ni ndoto, mikono yenu hii ndio mmemshika mtume. Asema naam, si tumemshika mtume biaidina hadhihi, tunapigana naye makamama. Kisha akamwambia tibitum, hongereni, pongezi kubwa nyie, mmepata fadhila kubwa kiasi hichi. Yule bwana naye akamwambia hata usisikitike sana, si nikwambia alichokisema mtume zamani, alisema uditum, natamani siku moja ningewaona ikhwani, ishtaqa qalbi ila ikhwani ila ashabi, mimi natamani kuwaona jamaa zangu, ndugu zangu. Tukauliza walasna ahbabak, tumekuona, tumekushika, tumekuzungumzisha, sisi si ndo ndugu zako hasa? Ambia hapana, manyatuna min ba'di, watakaokuja baada ya nyinyi, wa amana bi walam yarauni, sio wakaja tu bila mpango, wakaniamini. So mpaka leo kuna watu bado wamechelewa, hawajapata kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muamini Mtume, huu ni umma wake, huu ni umma wake, na anayetumaini kuna nabii mwingine anaikosea sana nafsi yake. Mwenye ashawahi kusema inna li asman ana Muhammadun wa ana al-Ahmad wa ana al-Mahi wa ana al-Hashir wa ana al-Aqib la nabiyya ba'd, mimi ndo mtume wa mwisho, hakuna mwingine. Na anayesema yuko mwingine fakad kafara bihadha al-kalam, kisha toka katika mila. Kwa hiyo akasema Mtume, natamani na ashawahi kusema watakaonipenda zaidi ni wale watu watakaokuja miaka ya mbele ambao hawajaniona, natamani kuonana na wao. Ni watu watakuja wa amana bi walam yarauni, wakaniamini, wakaniamini, na kuniamini kwao sio bure tu, wakajipamba na asunani rasulillah, ushabiki, ukereketwa suna za Mtume, mwenye ndevu, mwenye kanzu fupi, mwenye kilemba. Na haya ni matunda ya mapenzi. Moyo una kazi mbili, wala hauna kazi tatu. Na moyo Kiarabu unaitwa qalbun, summiya alqalbu bikathrati taqallubi fil hal. Moyo umeitwa qalbu kwa sababu moyo una tabia ya kigeugeu. Leo huyu unampenda sana, Kesho ndo adui yako mkubwa. Sasa katika kazi mbili za moyo, kazi ya mwanzo ni kupenda, na ulama wameubakisha moyo una steji 15, khamasta ashara, steji 15 za mapenzi yamegawanywa. Kuna mapenzi yanaitwa taalluq, kuna sababa, kuna gharam, kuna ishqi, kuna shaghaf, kuna hubban jamma, kuna mpaka khalili, mpaka kuendelea mpaka 15. Na haya yote karibia yamesimuliwa ndani ya Qur'an. Gharam, Allahumma sirif anna adhaba jahannama, inna adhabaha kana gharama. Shaghaf, mrati lazizi turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dhalalin mubin, hubbul qatil. Sasa moyo huu una kiwango cha mapenzi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema watu watakaompenda ni wale watakaokuja baadaye. Ufikiri ni wengine ni wakina nani kama sisi? Huu moyo ukipenda mapenzi ya sawasawa yakataallaq, yakajaa ndani ya moyo, basi translator, tarjama wa moyo anayeweza kuwasilisha yaliyokuwemo moyoni ni kiungo ulimi, lakini ulimi hauna ufasaha kuelezea hali halisi ya moyo. Mtu akikwambia anta habu ilayya min nafsi, ana amut fika ya habibi, kwako nimekufa nimeoza nakupenda, basi amekwambia moja, 199 amebakia ndani ya moyo. Mpaka mwingine akwambia vile ninavyokupenda hata siwezi nikueleze vipi. Hiyo ndio hali ya moyo hii. Lakini pia na ukishapendwa na mtu, kinachofuatia ni mutabaa. Ukimpenda mtu, kinachofuatia mutabaa, ni kumfuata bila kupenda. Utakuta mfano wa kidunia, kuna mtu anampenda msanii fulani, basi halali mpaka nyimbo zake. Au wale wanaopenda mashehe, unaona mpaka anatembea kama mashehe, anaongea kama mashehe. Upenzi tu, staili ya uvaaji kama mtu fulani. Alama ya mapenzi ni mutabaa, ni kufuata. Alama ya kuvaa vilemba, hizo vilemba vyenu, kofia, makanzu, hayavai mwili, hayavaliwi mwilini hayo, kimaanawia yanavaliwa moyoni. Kuna imani kubwa sana kuvaa hizi sunna. Ndio maana iko hadithi, kufuata hivi vitu sunna ni sehemu ya mapenzi. Anasema man ahya an sunnati inda fisadi ummati faqad ahabbani, atakayehuisha sunna yangu moja, angalau mswaki tu, angalau kablia tu, angalau Alhamisi na Jumatatu akafunga, Mtume asema hayaendi bure bure. Faqad, angalia imekuja fa'u talab au fa'u fasih, imeingia qad, faqad ahabbani, huyo amenipenda sana mimi. Wa man ahabbani, na atakayenipenda, kana ma'i fil janna, namsubiri tutakuwa wote peponi. Hongereni. Sasa moyo kazi yake ya mwanzo kupenda. Kwa hiyo mtu akikwambia nakupenda amemaliza. Na kazi ya pili chuki. Mtu akikwambia nakuchukia, huyo anakuchukia sawa sawa. Sasa yule bwana akasema, Mtume asema natamani kuwaona ndugu zangu, na sisi ndugu zake Rasulullah. Mpaka kuna baadhi ya misikiti imebadilishwa majina, unaitwa msikiti wa Ansari Sunna. Ni ukereketwa tu wa zile sunna za Mtume. Mapenzi makubwa sana, mapenzi makubwa ya hali ya juu kabisa. Kisha yule bwana akamwambia, si nikuongeze? Ambia haya niongeze. Kisha Mtume akasema, tuba liman raani wa amana bi, hongere kwa aloniona akaniamini. Kisha akasema thumma tuba thumma tuba, ikaenda mara nyingi. Hizi zote zikaja mara saba. Imamu Ahmad anasema liman raani wa amana bi, hongera tena hongera, rudia tena hongera, mpaka zifike saba kwa kila yule ambaye ameniamini alafu hajaniona. Tukazane nyumbani mwetu, tuingizeni sunna za Mtume Muhammad. Nilipokuwa na palenga Waislamu, miongoni mwa sunna za Mtume Muhammad kuna sunna moja anasema hivi, Annikahu min sunnati, jambo la ndoa ni miongoni mwa system zangu mimi. Ndoa ni katika sunna zangu. Sunna zingine hata hajatangaza, hii ni katika sunna zangu. Tulimuona tu make mutaba wa mtume ni kauliyan aliyoyasema, lakini amaliyan alivyotenda, lakini kuna tikrariyan. Sasa kuna mengine ameyatilia mkazo mpaka kasema ili mutanabba, annikahu min sunnati, ndoa nyie washabiki, nyie wapenzi, ni sehemu ya mwendo wangu. Basi akomee hapo. Faman raghiba an sunnati, asopenda, asokuwa na shauku, asoingia hapo, falaisa minni, si katika sisi. Angalia mpenzi wako akwambie ni achana na mimi, utashtuka. Kwa hiyo Mtume anasema asotaka ndoa si katika mimi, sio katika mimi kabisa. Ndoa ni katika mwendo wangu mimi, na asotaka ndoa sio miongoni mwangu. Sehemu zingine akasema ya mashara shabab, vijana, kwa sababu Uislamu watokea zamani ulikuwa unatizama sana ujana, na ujana umesemwa sehemu nyingi. Mwenyewe asema nusirtu bishabab, mimi mtume wenu nimenusuriwa kwa vijana. Uislamu unampenda kweli kweli kijana. Angalia hao manabii, falamma balagha shuddahu wastawa, sijui Musa sijui Saleh, alipofikia umri huo, ujana huo, zaharatu shabab. Sasa leo mtume sema ya maashara shabab, enyi vijana, tupo ya Rasulullah. Man istata minkumul baata, atakayekuwa na uwezo falyatazawaj, basi kama ana uwezo wa kuoa asiishi mjane. Kuoa ni jambo la umuhimu sana sana kuliko maelezo. Falyatazawaj, kwa haraka tu aoe. Kisha akasema akioa atahifadhi macho yake na atahifadhi utupu wake. Sadaka Rasulullah. Bilaks, ikiwa hajaoa macho yake hayahifadhiki, atapata madhambi makubwa. Na jicho usilione hivi, jicho ni kama cheche. Cheche ikitua katika nyumba inaweza ikaunguza ghorofa, lakini asilia yake ni cheche, na cheche ya mwili ni jicho. Kila uliomzini, Mwenyezi Mungu atusamehe sana, ilianza jicho. Anasema Ahmad Shauki, anasema hivi, steji za mtu kufanya machafu ni tano. Ya kwanza nadharatun, ya pili fabtisamatun, ya tatu fasalamun, ya nne fakalamun, ya tano famauidun faliqa. Ya mwanzo kabisa nadharatun, kutizama. Ambaye hajaoa anatizama sana, alooa anatizama mjeuri tu, na Mwenyezi Mungu atamuadhibu vikali sana. So zinaa ya alooa ni kali kuliko yule ambaye hajaoa. Iko hadith kudusi inasema nadharat masmuma sahamu min sihami iblis, kutizama ile kwa sumu ni mshale miongoni mwa mishale ya Iblis. Faman tarakaha min ajli llah, atakayeacha kutizama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hasa, abdaltu lahu halawata al-imani yajiduha fil qalbi, Mwenyezi Mungu atampa utamu wa imani atauhisi ndani ya roho yake. Kutizama ni makosa. Sayyidina Ali aliambiwa na Mtume, ya Ali la tatbi'i an-nadharata ila an-nadhara fa inna al-ula laka wathaniya alayka, usifuatishe angalizi la kwanza la jicho angalizi la pili. Lile la kwanza ukitizama ukaona vitu ukarudisha uso wako huku, huna madhambi, lakini la pili unaanza kuzipokea dhambi nyingi sana. Kwa hiyo athari ya mwanzo nadharatun, kutizama. Kul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, Allah sema Waislamu wasitizame, wainamishe macho. Nadharatun, macho hayashibi hayo. Sehemu ya pili ukishatizama, anasema Ahmad, fabtisamatun, unaanza kutabasamu, unaanza kulegeza sura. Lakini sehemu ya tatu fasalamun, Yanaanza mambo salam, greetings zile, salamu alaikum. Na ile salamu kwa sababu ni ya fitna, huitoi kihaki, salik salik, kwa sababu unaona unapata madhara, salamu alaikum. Baada ya salamu fakalamun, yanaanza kuingia maneno ya ushawishi mabaya. Bwana umependeza mashallah, hakuna mzuri kama wewe. Na mwanamke anapenda kusifiwa. Tena umepewa kila kitu, hata kama sifa hanazo, lakini kitu kimoja hauna. Basi naye atauliza kitu gani sina tena? Nasikia namba zangu za simu wewe hauna, hujapewa. Fakalamu. Baada ya mazungumzo, famauidun, zinatoka promise. Sasa tubadilishane mawasiliano, tutaonana wapi? La mwisho filiqa, wanakwenda kuonana. Sasa Mtume asema vijana, ili msifikie hapo, ni kuoa, ni kuoa tu peke yake. Lakini sasa tukishaoa, kuna jambo moja kubwa sana, Mwenyezi Mungu aninusuru mimi na nyinyi Waislamu. Jambo lenyewe Waislamu wanaoa, lakini ya lalasaf, wengi wamechafua heshima ya ushehe kupitia kuoa, heshima ya Uislamu kupitia kuoa. Mi kwa umri wangu kuna markazi wala sina haja ya kuitaja. Nilishawahi zamani nikiwa ndani ya daladala nikamsikia mama, mi nasema hasemi, anabwata, anasema afadhali nikaolewe huko na mwenda azimu, lakini shekhe anayetoka mle kwenye markazi ile subutu hawezi kunioa, wana tabu sana, kwa sababu ndoa zao miezi 7, miezi 3, miezi 2, taraka zinaluka kama maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha bure bure namna kama hii, na Mtume amepata tabu na wake zake. Kuna baadhi ya ruhusa zimetoka kupiga kidogo, lakini pia hatukumuona Mtume akiyafanya mubashara wazi wazi, kwa sababu kuingia ndani ya ndoa kuna ujira mkubwa. Man tazawaja, anayeoa sasa hivi, faqad hafadha shatra dinihi falyattaqillaha fi shatra al-akhar, nusu ya dini nzima ashaipata, muogope Mungu palipobakia. Na kuna maswali spesheli kwa wale ambacho ni mabachela. Kuoa ni ibada nzito, ibada kubwa, ibada ngumu. Lakini leo utakuta shekhe kashaoa mara 20 mara 30, hao wote watakuwa na ila. Lakini naikumbuka kuna ile hadithi ya Mtume kwamba Allah hampendi mwenye kuonjaonja. Umeoa umeacha, umeoa umeacha, umeoa, imekuwa ni mchezo. Lakini pia unakuta kibinti unachokiacha kina vitoto viwili vitatu, mnacheza na hisia za watu Waislamu. Unajua kuna machozi ya wanawake wanawalilia walimu wengi sana, wanawalilia watu wengi sana. Mwanamke ushamvunjia future zake, maskini anateseka. Sasa wanawachuoni wanasema wanawake wana tabu zao, na hiyo ndio hali na ndio maumbile, hawako sawa wanawake, kwa sababu mwanamke bwana, utake usitake, anaingia kwenye period. Akiingia kwenye period, tunasema mwanamke ana siku zake, ina maana upande wa pili nyingine si zake. Akiwa ndani ya siku zake mwanamke hawi sawa hata siku moja, anakuwa mkorofi, anakuwa na homa, anaumwa, hawi sawa. Bali wataalamu wanasema hata akili yake inapokea vitu kinyume kipindi hichi kwa kasi. Lakini mwanaume siku zote ni zake. Mwanaume yuko nomo, mwanaume hana leo nimeamka kisirani, labda awe na majini na mashetani kichwani mwake. Lakini mwanamke ni mpungufu, utake usitake, awe mke wangu awe ni mke wako, kuna siku zake tu anakuwa tafrani. Hata Mtume alikuwa anakutana nazo mpaka Allah anaingilia kati, wanamtingisha. Hakuna kitu Mwenyezi Mungu hasa kakiumba kakiapia, ila amemwapia mwanamke vitimbi vyake. Inna min kaidikun inna kaidakunna adhim. Lakini kuna kiumbe anaitwa Iblis, inna kaida shaitani dhaifa. Vitimbi vya jini lile Ibilisi hulioni. Eti Allah asema hivi mvinyonge, lakini mke unayemuona anasema hivi ni vikubwa, na hakika ni vikubwa vitimbi hivi.
Sasa wewe baba ukikutana navyo unakuwa mwepesi, huwezi kustahimili maudhi, unajikuta mapema unatoa talaka. Isiwe hivyo. Sasa leo nataka nikupe jambo ambalo linifae mimi na wewe, na ndio itakuwa hutuba ya leo, kwamba wanawake bwana hawataki maneno mengi. Kilichowatoa kwao walifuata upendo na si vinginevyo vyovyote vile. Wamefuata upendo kutoka kwa sisi. Na mwanamke ukimpatia upendo umemweza. Kuna maneno mazuri wanasema, mke wako ukimuonesha upendo utapata kila kitu kutoka kwake, na usipomuonesha upendo kila siku utakuta visa tu. Sasa hawa wana sifa nyingi wanataka. Yuko mwanamke anataka pesa, yuko mwanamke anataka mtu mwenye elimu, yuko mwanamke anataka hichi, lakini wakasema kuna mambo matano mukhammasa, kuna mambo matano au sifa tano mwanaume yoyote atakayemfanyia mkewe mambo matano haya, talaka hakuna, atakutii, atakupa mapenzi, tena mapenzi makubwa sana. Hizi sifa tano hizi iktashafna, tumevumbua tafiti hiyo, ichukue, itakusaidia. Hizi sifa tano wanasema kila mwanamke anazitaka, na sijaona mwanamke ambaye hataki. Na hizi sifa tano ndo wanazitafuta ndani ya ndoa. Ukiwa imamu, ukiwa maamuma, ukiwa mfanyabiashara, ukiwa tajiri, ukiwa mfanyakazi, mida mweni mwanaume, hizi sifa tano mfanyie mkeo, hutoshindana naye. Hata akiwa kwenye siku zake bado zitakuwa zinamkumbusha, na Mtume alikuwa naye zaidi ya hizo. Wanasema sifa ya kwanza, wanawake wote wanampenda mwanaume atifun, wanampenda mwanaume romantic, wanampenda mwanaume romantic. Mwanaume romantic ni mwanaume ambaye sio mgumu, layinan min harir, mlaini. Sifa za mwanaume romantic ni hizi. Ukirudi nyumbani ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tahadu, peaneni zawadi. Ni mwiko mtu romantic anarudi mikono mitupu nyumbani. Chukua machungwa japo matatu, chukua japo peremende, ifanyie kazi hadithi ya Mtume, tahadu, peaneni zawadi. La kwanza. La pili, watasafahu, kisha mpeane mikono. Ukirudi kwa mkeo, mpe mkono. Unajua kupeana mkono, hata watu waliogombana, mutakhasimataini, watu wawili wana ugomvi, wakisuluhishwa kisha huambiwa peaneni mikono. Kupeana mikono ni ishara ya kuondoleana mafundo. Na mkono wa mke anaopewa sio kama mkono unaojua wewe. Mpe mkono tena wewe na kumhagi ndani yake, kisha baada ya hapo mpe na salamu ndani yake. Tahadu, tahabu, pendaneni, watasafahu, na peaneni mikono, yadhhabil ghilla ankum, fundo litaondoka. Kwa hiyo mwanaume aliyokuwa romantic, la kwanza kabisa hurudi na chochote nyumbani. Halafu akirudi nyumbani, sifa za mwanaume romantic, la kwanza, nisikilize vizuri, anasema tahadu, matunda, zawadi, gifts. Alafu tahabu, ili lifanyie kazi, pendaneni. Sasa nisikilize, wataalamu wa saikolojia wanasema kila dakika 3 mwanamke anasahau kama anapendwa, yani kila dakika 3 kishasahau. Kwa hiyo wanasema ili aone anapendwa, kila saa wewe mwambie nakupenda, ongea unavyoweza, kama ni Kichina, kama ni Kizungu, kama ni Kiarabu, alimradi lile neno nakupenda. Na Mtume kishatuambia ukimpenda mtu usibakie nalo rohoni. Maana mwingine jeuri, anapenda lakini hasemi, anaonekana kama hapendi, akidaiwa talaka ambia kwani mimi nimekuambia sikupendi? Hapana, onesha. Ukiwa unampenda mtu mwambie. Angalia mimi nilipo hapa, tumemaliza khutba, Sheikh, mashallah, Nakupenda sana. Yaani ukiniambia vile basi watu wote siwaone msikiti mzima na kuona wewe. Lakini mimi napita huniambii, unanitulia macho tu, kumbe ndo unanipenda. Pengine nikakufikiria kivingine, huyu ataka kunitukana nini? Au ananionaje huyu? Angalia mwanaume mwenzio tukiambia nakupenda linavyotua ndani ya moyo. Na Mtume pia ukimwambia mtu nakupenda, ukitaka kitu kwake rahisi. Ukitaka kumtawala mtu usimtawale mwili, mtasumbuana, mtawale moyo wake. Angalia Mtume ataka kumwambia Abu Dhar, anambia ya Aba Dhar uhibbuka fillah, ewe Aba Dhar, nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Naye anasemaje? Ahabbaka Allahu alladhi ahabbtani ilayhi ya Rasul, na Allah akupende ambaye umenipenda kwa ajili yake. Unanipenda, ambia uhibbuka fillah, mimi nakupenda. Kisha Mtume asema sasa, ukishamaliza kuswali sema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Angalia usulubi wa dawa, ataka kumpa dhikri hii. Kila ukimaliza kuswali sema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Basi anahitaji huko anatabasamu, anaenda kwa wake zake, Rasul kanifundisha maneno. Kakufundisha kwanza, alivyokuja kaniambia ananipenda, ananipenda Mtume wa Allah. Kwa hiyo jambo la pili, mwanamke umwambie sana nakupenda mke wangu. Alafu la tatu, tasafahu inaingia na qublatan tawila na mubashara. Kana nabii yubashir wa yuqabil, yengine kumkumbatia. Hii ni sifa ya mtu romantic. Kumbatizi la mwanaume, ndugu zangu wa Kiislamu, lina maana kubwa. Wanasema miongoni mwa siku mambo itakiwa uyafanye, kumbatizi kwa wingi kwa mkeo. Mkumbatie kifuani mwake, kumbatie mgongoni mwake. Na hizi kumbatizi ziwe na thamani na bora, usimwambie ziwe za surprise tu. Isiwe ndio Ijumaa isha Aisha, bwana najiandae nikija nitakukumbatia sana. Mtume mpaka mchana Ramadhani, Saida Aisha asema alikuwa akinikumba. Wewe unasema hivi, Mama Aisha yuko mchafu na hedhi. Mtume anambia vaa nguo vizuri, njoo nikukumbatie. Ambia ana mutahaidha, mi mchafu. Mtume ambia kumbatizi lina umuhimu, haidhatuki laisat biyadiki, hedhi haipo mkononi, njoo mke wangu nikukumbatie. Mkumbatie mke wako. Ukijua kumbatizi la mwanaume lina vitamins kubwa. Ndio maana wale walezi wanasema baba kwa siku itakiwa amkumbatie mtoto wake mara mbili, umbebe, umkumbatie, umweke kifuani, kwa sababu lile kumbatizi la baba lina vitamini nyingi kuliko kumbatizi la mama. Tena wanasema wataalamu wa afya, mkumbatie mtoto mpaka afike umri wa miaka 10 na kitu, wanasema 18 wengine. Asema hapo mtakuwa mmeagana na kumbatizi. Lakini mtoto ambaye hapati kumbatizi la baba, hakumbatiwi, huyu atakuwa na matatizo ya kisaikolojia baadaye, hata awe ni mzee wa miaka 100. Kumbatizi la baba, amkumbatie mke wake, ahamu shai. Kwa hiyo wanawake, nani asopenda mwanamke mambo haya? Kila mtu anapenda, na yanakugharimu shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Pesa huna, na hata maneno mazuri na vitendo vizuri. Mtume akikumbatia wake zake. Kwa hiyo la kwanza, wanawake wanampenda mwanaume romantic, wala hawampendi kisirani. Sifa ya pili baada ya atifun, wanampenda mwanaume karimun sakhiyun karibun min Allah wa karibun min rahmatillah. Wanampenda mwanaume mkarimu. Mkarimu haombwi, anatoa. Mtume ndo zilikuwa tabia zake, kana ajwada nas, alikuwa anatoa, hasa ikifika Ramadhani ndo anatoa. Nyewe wenyewe wa baba, nani anampenda rafiki yake mkavu? Hapa msikitini mkimjua kuna mtu mmoja hata hujamnyoshea mkono kesha akupa, wote mtamwandama, mtamhimidi, mtamsifu, mtampenda. Wanawake wanampenda mwanaume karimu, anatoa chochote, anawapa wazazi wake, anawapa wakwe zake, anampa mke wake. Hawampendi mwanaume mbakhili. Maana mwanamke huyu unampigia mahesabu mpaka pilipili ile chenji irudi. Mwanamke anapenda kupewa. Ndio maana wale wanawake si wastaarabu wanaojiuza ili wapewe. Sasa mke wako kashafika kwako, we mpe. Kwani ufikiri wataka kingi tu? Umebakia chenji 300, achukua hii mke wangu.
Lakini mwaka mzima huyu umeoa, hata upande wa kanga kweli inachekesha sana. Anasema kuna mke wa kiongozi mmoja, yani ameishi karibia miaka 3, nguo yake ya ndani ni moja, mpaka imetoboka ile nguo na anavaa hiyo hiyo. Wakija ndugu zake, dada zake, ndo ile miguo alionunuliwa na ume zao ndo wanampa yeye, havai, hang'ari. Haya ni makosa makubwa. Sifa ya pili, wanampenda mwanaume karimun. Sifa ya tatu, la haula. Sifa ya tatu, wanampenda mwanaume nadhifun, msafi, anayejipamba akajiweka vizuri kwa ajili ya mke wake, akachana ndevu zake vizuri kumuonesha mke wake. Wanampenda mwanaume msafi. Lakini sifa ya nne, wanampenda mwanaume amirun, mwanaume ambaye mambo yake anaamua mwenyewe. Sio ndoa hii imekuwa kama bunge, mna mchango wa mama, mna mchango wa bibi, mna mchango wa mjumbe. We huwezi kuamua mambo yako isipokuwa mpaka ushirikishe watu, ufanye kadha wa kadha wa kadha. Inshallah turidhike na hayo machache tuliyoyapata. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azisalimishe ndoa zetu, na tujue sehemu ya kuoa ni sehemu ya kumwenzi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa nakis a'daka a'da ad-din wakhtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Allahumma ghafir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wasaluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi a'azza wa jalla wa